Ehe, Fumau leo uko vipi ndugu yangu? Mbona kama una furaha?
Sasa hivi mashairi nimeacha na dance hiyo.
Eh? Umeacha mashairi?
Ah, sisi hao ni GSM Day, Yanga tumeburudika, wananchi tumeenjoy na pira limepigika, pasi eroi eroi Medeama tumemweka, goli la Pacome Zouzoua Mudathiri na Mwamnyeto, piro minyama minyama Yanga yetu makuli, oh, tumemkanda Medeama kweli Yanga ni hatari. Tumebeba pesa za mama sasa Yanga matajiri, milioni 30 hapa. Pira la Yanga ni tiba linaondosha stress. Tumeenjoy wananchi.
Stress hakuna.
Unazipata wapi stress?
GSM Day imefana.
Imefana na hii ndio bosi alikuwa anakitaka, kafanikiwa 100%. Kwa hiyo tunampongeza bosi apewe maua yake. Mimi nasemaga, na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu.
Noti yake.
Ya gharibu hiyo.
Leo bila ajizi akasema hii nendeni mka enjoy football.
Kwanza ni wapongeze wananchi, wamejitokeza kwa wingi. Unajua hii sio weekend, kulikuwa na kazi kazi nyingi katikati. Hata hivyo mimi nimeacha mtihani, unajua nimekuja kuangalia Yanga test 1.
Kuna watu mimi nilivyokuwa naacha mkana
Hamna, mimi nakwambia, mimi kusema kweli sio mara kwanza nishaacha na nani Marumo Gallants paper, kasema nitafanya special huyo, nikaja kuangalia kuangalia.
kuja kuangalia football na huja ghafirika.
Nighafilike na nini? Nimevuka level yenyewe. Mimi sapu sio kwangu hapa. Oh.
Eh? Tuambie, umetazama mpira, Medeama walikuwa na kariba gani kwenye mechi hii ya leo tofauti na kule kwao walijua kabisa kila kitu kipo upande wao?
Atmosphere kwanza imewachanganya uwanja Benjamin Mkapa na mashabiki, yani ile kwa haikuwa hivyo. Kwa hiyo amepata kitu ambacho lo surprise, wameanza kuchanganyikiwa na mashabiki. Yanga wakawawini uwanjani, tumefanikiwa ushindi.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Wachezaji wote wamecheza vizuri, ila hapa kwa Zouzoua asilinganishe na mablichi wengine, madhambi makubwa.
Mpe shairi lake.
Profesa wafu hapo mnasema oh. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, ya nini mtu mwingine? Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Gaucho.
Ukimpima DNA ni Ronaldinho.
Hamna kufananishwa na Pacome.
Madhambi makubwa. Sasa hivi mimi tunaomba na hii tuenda mahakamani, tutamchukua mwanasheria wetu Simon Patrick, tutaenda mahakamani tujue tunafanyaje kuhusu wanaomuiga Pacome Zouzoua kupaka bridge. Kwa sababu huwezi kutumia rasilimali ya mtu.
Unatumia vibaya kwani?
Atumie vibaya bridge ile.
Za ndani kumbe mvi zile nimepata za ndani mvi.
Mvi.
Kwani unamuogopa mtaje?
Mvi.
Nani?
Fabrice Ngoma
Kafanyaje?
Ana mvi.
si kaeka mvi. So bridge afanya na Pacome.
Ili Pacome yupo.
Unaambiwa mazoezini na kupasili mazoezini. Nani Ngoma anajiita Pacome, Chama anajiita Aziz Ki, Onana anajiita Nzengeli, Kibu Denis anajiita Skudu, Ayubu anajiita Diarra.
Ayubu ajalia.
Afu wakiwa nje hata uwaoni kama wakiwa mazoezini wanabishana kabisa. Sasa usiombe umkute Shomari Kapombe. Anagombana na Israel Mwenda. Kwa hiyo vitu vya ajabu sana.
Lakini kiufupi wananchi mnaiona nafasi sasa.
Mwanga upo. Yaani sasa hivi tunabakisha na Belouizdad katangaza vita hapa. Tutauana naye hapa hapa kwa kikosi hichi hichi. Alafu ukiachana na Belouizdad National Al Ahly huko huko kwa tutajua tunafanya naye nini. Kikubwa tunamuombea basi, sisi tunamuombea basi hivi Belouizdad tu. Yaani Al Ahly amkande tu ule. Najua kishamkanda kwake basi shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Ndio tunachoomba.
Ndio tunachoomba basi.
Shukrani sana.
Asante.